Sasa hawa wametusaidia ndio ijulikane wazi, sio lazima ukuwe maskini ndio ukuwe hustler. Hustler is a different thing, na hustler haitakuwa vita kati ya watu maskini na tajiri. So wametusaidia katika hiyo kufafanua ya kwamba huyu William Ruto sio mtu maskini, ako na mali na yeye ni hustler. Kumaanisha sio lazima uwe maskini ndio ukuwe hustler. Hustler ni kumaanisha unaweza kupanda ngazi uende juu. So ya kwanza wametuondolea vita kati ya watu maskini na tajiri, kwa sababu kama mtu mwenye mali kama mimi anaongoza Hustler Nation, kwani naweza kuongoza Hustler Nation ni ikuwe vita kati ya watu matajiri na maskini? Si mimi mwenyewe nitaumia? So hiyo tumeondoa. So there is no war between the rich and the poor. Hustler Nation is about something else. Jambo namba pili, wametusaidia pia ieleweke ya kwamba hii Hustler Nation ambaye tunazungumzia kama Wakenya, mbali na kukosa kuwa vita kati ya watu maskini na tajiri, hii Hustler Nation inamaanisha ya kwamba mtu kama William Ruto ambaye alienda shule bila viatu, viatu yake ya kwanza amevaa akienda form 1, na ile sio viatu hata ya Bata alinunua, alinunua ile ya Onyango inashonwa barabarani. Anaweza akapanda kutoka hapo chini mpaka akawa deputy president, mpaka mali yake ikaandikwa kwa magazeti, kumaanisha ya kwamba ile tunasema mtu wa chini anaweza kupanda mpaka akawa kitu katika taifa hili letu la Kenya. You don't need another explanation ya kwamba hii hustler narrative is about the Kenya of possibilities. That a man who did not have shoes and who bought his first shoes when he went to Form 1 from a Mr. Onyango can become the deputy president of Kenya. And newspapers can carry his story on headlines. That is the spirit of the Hustler Nation. That is the spirit we are talking about, that it is possible for us to create opportunity and chance for every child of every Kenyan to climb the ladder from where they are today as jobless people, that they can climb that ladder and one day occupy an office like that of deputy president, because this is a country of possibilities.